Yes, bwana, mambo vipi mdau wa soka wa chaneli hii? Kama ndo mara yako ya kwanza basi unatembelea chaneli yetu, hakikisha unabonyeza maneno ambayo yanasomeka subscribe. Maneno haya yako chini ya hii video yako, bonyeza maneno hayo, itatokea kengele, bonyeza moja kwa moja na kuwa umeunganishwa wewe kuwa wa kwanza kabisa kujipatia taarifa mpya zinapojiri katika chaneli hii. Tusipoteze muda bwana, mechi ya leo ni Yanga pamoja na Kagera Sugar, ambapo ni mchezo wa NBC Premier League. Katika tebo hapa nikiangalia, wa kwanza kabisa anayeshika tebo hii ni Simba Sports Club akiwa na pointi 40, lakini pia nafasi ya pili ikishikwa na Young Africans akiwa na pointi 39. Nafasi ya tatu ikishikwa na Azam FC akiwa na pointi 36, lakini nafasi ya nne ikishikwa na Singida Black Stars akiwa na pointi 33, lakini nafasi ya tano ni Tabora United akiwa na pointi 25. Nafasi ya sita ni Fountain Gate huyu ambaye ana pointi 20 kamili, lakini nafasi ya saba ikiwa imeshikwa na Mashujaa akiwa na pointi 19. Nafasi ya nane ni JKT Tanzania akiwa na pointi 19, lakini nafasi ya tisa ni Dodoma Jiji akiwa na pointi hizo 19, lakini nafasi ya 10 ikikamatwa na Kinondoni MC akiwa na pointi 19. Ukiangalia hapa pointi 19 zimegongana, ni mechi takribani nne, wote wakiwa na pointi 19, lakini nafasi ya 11 ikiwa na Coastal Union ikiwa na pointi 18, lakini nafasi ya 12 ni Namungo FC akiwa na pointi 17. Nafasi ya 13 ni Tanzania Prison akiwa na pointi 14. Nafasi ya 14 ikishikwa na Pamba Sports Club akiwa na pointi 12. Nafasi ya 15 ni Kagera Sugar akiwa na pointi 11. Nafasi ya 16 ni Ken Gold akiwa na pointi 6. Ikumbukwe hii ni mchezo ambao leo unaokutanisha Yanga pamoja na Kagera Sugar katika NBC Premier League. Wakati wamekutana Yanga pamoja na Kagera Sugar, Kagera Sugar akiwa nyumbani akiwa amefungwa goli 2-0 ikiwa ni Agasti 29, 2024. Basi Kagera Sugar akiwa nyumbani akiwakaribisha Yanga, Yanga akiweza kuibuka na magoli 2-0, lakini Yanga akiwa nyumbani aliweza kushinda goli 1-0 dhidi ya Kagera Sugar. Hii ilikuwa ni Mei 8, 2024, lakini Kagera Sugar ikiwa nyumbani pia ikiwa ni Februari 2, 2024 akiwakaribisha Dar Young Africans, basi waliweza kutoa suluhu ya bila kwa bila. Nikukumbushe mdau wa soka wa channel hii, kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea channel yetu, basi hakikisha unabonyeza maneno ambayo yanasomeka subscribe ili usipitwe na taarifa mpya inapojiri katika channel hii.